Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ikiwa leo ni Dominika ya kufurahi, naomba tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele kwa Dominika hii. Naomba tumwambie Mungu asante. Asante. Kila siku Mungu anayotupa ni zawadi kutoka kwake. Hatuna budi kumwambia Mungu nini? Naomba tena tumpigie Mungu makofi na vigelegele. Asante Mungu, asante Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, leo ni Dominika ambayo tunatakiwa tufurahi. Ngoma zitakiwa zipigwe, kwaya imbe vizuri kama inavyoimba hapa, si ndio jamani? Tuendelee hivyo, tufurahi Dominika. Ndio maana mavazi yenyewe yamebadilika. Tunavaa leo pinki hii hapa, huwa inavaliwa mara mbili katika kipindi cha mwaka mara mbili tu. Leo ni ya pili. Gaudete na leo Laetare, Dominika ya kufurahi. Tunavaa rangi ya pinki, rangi ya kufanya nini? Ya kufurahi. Hata maua, wengine wanajua maua ya rozi yana maana tofauti, kuna nyeupe, kuna nyekundu, kuna nyingine nini? Pinki. Sasa wengine na mimi hamjawahi kupewa hata ua hata mara moja la pinki. Leo hii jinunulie, mnunulie umpendaye, mwambie furahi, mpe ua, sawa? Tangu uzaliwe hujawahi kutoa hata ua. Leo ni siku ya kutoa nini? Mwambie furahi. Fanya nini? Na kama hautapewa ua, nenda sehemu jinunulie ua, jiambie nafsi yangu furahi. Jipe ua mwenyewe, kwa sababu saa nyingine ukisubiri kupewa hautapewa mpaka kufa. Saa nyingine raha jipe, jinunulie, jipende, jipigie perfume, fanya nini? Jipe ua, jiambie nafsi yangu fanya nini? Tumsifu Yesu Kristo. Na masomo yetu yanatualika kufanya hivyo kwa sababu Yesu Kristo ni nuru halisi inayotoka kwa nani? Kwa Mungu. Imekuja kuangaza maisha yetu. Ndio maana masomo yetu yanaeleza mengi, na wazo kuu katika Dominika hii, somo kuu katika wazo kuu katika Dominika hii, mwambie jirani yako, huu ni wakati wako wa kuona. Mwangalie hata kama anakudai, inawezekana umekaa na baba mwenye nyumba, si nini, mwingine mna madeni, mna magomvi, mwambie huu ni wakati wako wa kufurahi. Hata kama sijakulipa kodi, wewe furahi tu. Sawa? Huu ni wakati wa kufanya nini? Wa kufurahi. Masomo yetu tunayasikia yanatueleza vizuri sana. Yanaeleza, somo la kwanza ni story, ni simulizi nzuri sana ya Daudi ambayo tunaijua, tushawahi kuisikia, ni nzuri sana. Somo la pili, waraka Mtume Paulo kwa Efeso, anaeleza furahini kwa sababu mmekuwa katika nuru, nyinyi mmekuwa wa Kristo. Somo la Injili tumesikia ni story ambayo ilikuwa ndefu, wengine walikuwa wanafikiria hii story mbona haishi. Sawa? Lakini tunaita nini? Tunaita ni ishara. Injili ya Yohane hakuna miujiza. Hakuna miujiza, bali ni ishara kwa sababu zina maana kubwa sana. Hii tuliyoisikia ni ishara ya sita baada ya ishara ya tano ya Yesu kutembea juu ya maji. Mbele yake tutakaposikia, yani wiki ijayo tutasikia ishara nyingine ya mwisho ya saba, ni ile anayomfufua Lazaro. Leo ni ishara ngapi? Ya sita. Ndio hii tumesikia ya mtu kuponywa, mtu aliyezaliwa kipofu kabisa na haijawahi kusikiwa. Ndio maana yule kipofu anaona, na wazo kuu linakuja, huu ni wakati wa kufanya nini? Leo ni wakati wa kuona. Huu ni wakati wa kufanya nini? Wa kuona. Uone nini sasa? Ukiwa na hilo wazo, naomba tuangalie mawazo makuu madogo mawili. Mangapi? La kwanza, mwambie jirani yako, Mungu anaona. Mungu anaona. Anaona nini? Sawa. Tuangalie, twende taratibu ili tuweze kuelewa. Taratibu, sawa? Taratibu ili tuweze kuelewa. Anaona nini? Anaona kitu fulani hivi. Naomba nikiweke tukielewe. Mwambie tena jirani yako, usitishwe na kivuli cha Eliabu. Usitishwe na kivuli cha Eliabu. Eliabu ni mtu, nitawaeleza, nitaambia ili muweze kuelewa. Tumesikia katika somo la kwanza ambapo Daudi anapakwa mafuta, lakini story inaeleza vizuri kwamba Mungu alimtuma mzee Samueli aende kwenye familia ya mzee Yese. Pale atamwelekeza nani wa kumpaka nini mafuta, achukue pembe. Mzee akachukua pembe, akaenda, akatembea, akafika pale. Alipofika aliona vijana. Mmoja wapo wa kijana ambaye tumemsikia ni kijana mrefu, ana umbo zuri, jasiri, mtanashati, anaitwa nani? Eliabu. Nasikia? Tutakuja kusikia habari zake baadaye tena, wakati Daudi anakuja kwenye mapigano, tutasikia tena habari zake.
Lakini alipomuona huyu Eliabu, huyu mzee Samueli alisema nini? Alisema yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa. Alimuona kama mfalme kwa umbo la wapi? La nje. Mungu akasema, mzee wangu, mimi siangalii kama mwanadamu aangaliavyo. Mwanadamu anaangalia umbo la nje, ila Mungu anaangalia nini? Moyo. Ndio maana anasema usitishwe na kivuli cha nani? Cha Eliabu. Katika maisha yetu Eliabu yupo, hayupo? Yupo. Nitawaeleza kwa sababu gani. Saa nyingine tunaweza tukawa makazini, sawa? Wapi? Kuna watu kwa muonekano wa nje wanafanikiwa kwa sababu ya walivyo. Kwa nje wanaonekana wanapiga kazi sana, ni marafiki wa bosi, wana uwezo hata wa kujipendekeza kuwa machawa ili wapige nini? Hatua. Muonekano wa wapi? Ila sisi tunawajua tunaofanya nao kwamba hawa kwa ndani sio. Unanielewa? Twende hapo taratibu tuweze kuelewa. Sawa? Wengine yawezekana, sawa, ndio nizungumzie kwa mafumbo, wewe mtajua baadaye, sawa, mtaelewa hapo watu wazima. Yawezekana ukasema mimi labda siolewi mara nini, lakini kwa muonekano wapi? Sawa, mimi nasema raksia, sawa. Mimi sioi labda nini, kwa muonekano wa wapi? Ila ndani mwako wewe ni wife material, sawa? Ndani mwako ukikaa ndani ni wife nini? Unajijua, lakini upati bahati kwa sababu ya muonekano wa. Usitishwe na kivuli cha nani? Mnaelewa jamani, ndugu zangu? Twende taratibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wengi wetu huko tulipo ni wajasiri, tuna moyo mwema, ni nani? Yani tunampenda Mungu, ni wanyenyekevu na tunaweza tukafanya kila kitu vizuri. Kwa sababu hatuna muonekano wa nje, tumekuwa watu wa kukata tamaa. Hatunyanyuliwi kwa sababu ya muonekano wa wapi? Wa nje. Na hicho kimefanya wengine kuumia au kuteseka na kutamani kuwa kama yule ambaye ana muonekano wa wapi? Wa nje. Wengine hata tumewaonea wivu au wenye muonekano wa nje au kuwasema vibaya, kumbe ni kivuli chetu tunaumia. Usitishwe na muonekano wa wapi? Usitishwe, kwa sababu Mungu anaangalia moyo. Wakati wako ukifika, Mungu atakuinua. Wakati wako wa kubariki ukifika, Mungu atafanya nini? Atakuinua. Usiishi kwa wasiwasi, huzuni, masononeko au masikitiko, kwa sababu wakati wako upo. Mungu atafanya nini? Atakuinua. Mungu anaangalia moyo. Usisononeke, usitishwe na kivuli cha nani? Cha Eliabu. Ishi wewe kama wewe. Wewe unajijua. Usitake kuishi maisha ya mtu mwingine ili upendeze watu. Ishi maisha yako na Mungu anaangalia nini? Moyo. Ukiishi maisha ya mtu mwingine, ukiishi maisha ya Eliabu, utateseka maisha yako yote. Utaumia maisha yako yote. Usitishwe na kivuli cha nani? Cha Eliabu. Naomba niwaambie kwa sababu gani usitishwe? Mungu anafanya nini? Anaona. Nazidi kuambia Mungu anaona. Anaona nini kingine? Nataka niwaambie hivi kikubwa kabisa, usirudishwe nyuma na maumivu. Mwambie jirani yako, usirudishwe nyuma na maumivu. Usirudishwe nyuma na maumivu. Maumivu gani haya? Usirudishwe nyuma kwa sababu Mungu anafanya nini? Anaona. Maumivu gani? Nitawaeleza sasa, usikie hii habari. Wakati mzee Yese anampokea Samueli, lilikuwa ni tukio kubwa sana. Unanielewa? Lilikuwa ni tukio kubwa. Yaani ile afra ya kumtangaza mfalme, naomba niwaambie ni tukio kubwa sana. Lakini katika tukio hili kubwa, kuna mtu ambaye ni wa familia hakuwepo. Ni nani? Daudi. Naelewa? Yaani naomba niwaambie kitu. Inawezekana mkachukulia tu kawaida. Twende kwenye maisha ya kwetu sisi. Ashumu unasikia familiani kwenu au kwenye familia kuna tukio, mtu anatolewa mahali au anaoa, kuna wazee wanakuja, lakini wewe haushirikishi. Unanielewa eh? Yaani ni tukio la familia unalijua kabisa, lakini wewe ufanya nini? Haushirikishwi. Inaumiza, si ndio? Wakati fulani mambo mengine yanatokea kwenye familia au ukoo, unakuja kuyasikia baadaye. Mbona hamkuniambia? Wewe haufanyi nini?
Haushirikishwi. Daudi, tukio ambalo katika familia yao alitakiwa atokee mfalme, yeye akushirikishwa. Unaelewa je? Tukio ambalo kwalo anatoka mfalme, yeye afanye nini? Ni mtoto wa familia, lakini baba yake na alisema tunaye mwingine ni mdogo tu, yuko anachunga nini? Ni mchunga kondoo, hana hadhi ya kushiriki hapa, ni mchunga nini? Huyo ni Daudi. Kipofu tumemsikia hapa, yeye alizaliwa nini? Kipofu. Wazazi wake walisema mwanetu ni nani? Kipofu, wakamtelekeza huko, yupo hivi, si ndio? Kama hii haitoshi, majirani zake walisema huyu si yule aliyekuwa mwombaji? Maana yake ni yupo hivi, naelewa, ni mwombaji, sio wa kwetu, ni mwomba. Usitishwe na nini? Na maumivu. Ndugu yangu, naomba nikwambie, niseme hivi, kuna watu wanatembea na maumivu. Maumivu gani? Ni maumivu ya kudharauliwa. Ya kufanya nini? Kudharauliwa, yaani kuambiwa wewe si lolote, si chochote. Nitawaeleza. Saa nyingine unaweza ukasema hayatokei. Watu wanatembea nayo kwenye familia zetu. Kuna wakati unaweza hata usichangie mada, kwa sababu ukichangia, wewe ni mke gani? Una nini? Utaleta nini? Hujasoma, hujafanya chochote. Kwanza, unaelewa? Inaumiza, si ndio? Kuna wakati unaweza ukasikia matukio yanatokea kama nilivyosema, lakini wewe unaambiwa wewe sio mtoto wetu, sio wa kwetu. Inaumiza sana. Wakati mwingine hata makazini, mtu anakueleza ukweli kabisa, mimi nimekuzidi uzoefu, utasema nini? Utachangia nini wewe? Ndio kwanza umeingia juzi kazini, haya, una nini sasa? Wewe ni wa nini? Wakati fulani hata vikao vinafanyika vya idara yako, lakini wao ushirikishi. Kinakuhusu hicho kikao, lakini wao wafanya nini? Mpaka unajiuliza mara mbili, imekuwaje? Wewe ni wa nini? Inaumiza, mnanielewa? Kuna watu wanapitia hayo, kinachowahusu hawashirikishi. Wengine hata majirani tu wanafika sehemu wanaumia. Kwa sababu gani? Wanadhulumiwa ardhi, nyumba, chochote kile, alafu wakishtaki wanaambiwa wewe ni nani sasa, utanifanya nini? Wewe ni nini? Watu wanatembea na maumivu hayo. Mwambie jirani yako usirudishwe nyuma na hayo maumivu, usirudishwe nyuma na hayo maumivu. Mnajua kwa sababu gani? Mnajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya hiki kitu ambacho kinaelezwa leo, kwa huu mwanga ambao unaelezwa leo, utembee nao na uone hayo maumivu huko uliko ni sehemu ambayo Mungu anaitumia ili kukuinua wewe. Naelewa? Mwambie jirani yako, dharau ya leo ni heshima ya kesho. Dharau ya leo ni heshima ya wapi? Ya kesho. Yawezekana Daudi alionekana wa kawaida sana, amesahaulika sana, astahili nini sana, ila dharau ya leo ni heshima ya wapi? Ya kesho. Yawezekana kipofu alionekana ni mwombaji, ni kipofu tu asiyefaa, ila dharau ya leo ni heshima ya wapi? Ya kesho. Mbele ya Mungu Daudi hakusahaulika. Daudi alikuwa mtu, Daudi hakuwa mchungaji tu, na sio mtu tu, bali alikuwa nani? Mfalme. Dharau ya leo ni heshima ya wapi? Kesho. Huyu kipofu hakuwa kipofu hivi hivi, bali ilikuwa ni sehemu ya Mungu kuonyesha utukufu wake. Mungu akitaka akuinue, wakati fulani anakurudisha chini. Mungu akitaka akubebeshe mzigo mzito, wakati fulani anaimarisha kwanza mabega yako. Daudi ili aweze kuchunga taifa ilibidi kwanza achunge kundi la kondoo. Ili aweze kuongoza jeshi ilibidi kwanza ajifunze ujasiri wa kupigana na dubu.
Ili huyu Daudi aweze kusimama kwa imani, ilibidi kwanza amtegemee Mungu katika mazingira magumu. Dharau ya leo ni heshima wapi? Ya kesho. Tunakopitia wakati fulani ni Mungu anatayarisha kwa makuu yaliyo mbele yetu. Kipepeo ili aweze kuruka lazima ajifunze kupasua buu. Na nielewa? Ieleweke, mbegu iliweze kukua lazima ipasue nini? Ardhi. Giza la udongo, buu si kizuizi, bali ni matayarisho ya makubwa yaliyo wapi? Mbele. Ndio maana katika yote mwambie Mungu nini? Asante. Msifu Yesu Kristo. Na nielewa? Mwambie Mungu nini? Asante. Naomba nizidi kuambia, mnasema utasemaje asante? Kwa sababu ya hili wazo linalokuja. Nimesema Mungu anaona. La pili, mwambie nako, mtazame Kristo. Mtazame Kristo. Mtazame Kristo. Ukimtazama Kristo utakuwa mtu wa tofauti kabisa. Ukimtazama Yesu utakuwa na ujasiri wa tofauti kabisa, na utaelewa yote haya, utatembea katika mwanga. Ukimtazama Kristo, ukimtazama Yesu, utaelewa mambo makuu matatu ya haraka haraka. Niwaeleze kwamba changamoto, magumu, manyanyaso, masononeko, hayo yote si laana. Si nini? Laana. Misalaba si nini? Laana, bali ni fursa ambazo Mungu anazitumia kuonyesha utukufu wake. Nasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu usipomtazama Kristo utahangaika. Kuna watu wanaamini, tumesikia swali aliloulizwa hapa Yesu, Rabi, huyu mtu anapitia haya kwa sababu ya dhambi zake au dhambi za wazazi wake? Mmesikia hilo swali? Wengi wetu kwa sababu hatumtazami Yesu, hatumtazami Kristo, tunaamini kuwa tunapitia misalaba, tunapitia magumu kwa sababu ya madhambi yetu. Naelewa? Kwa sababu ya madhambi ya historia zetu, kwamba mimi siolewi, mimi sipati kazi, mimi napata magonjwa, mimi ndio yangu inakuwa hivi kwa sababu ya dhambi. Sio hivyo, sio hivyo. Hiyo ni dhana ya zamani sana iliyokuwa inatumiwa na Wayahudi. Utaisoma katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 aya ya 5. Ilikuja kurekebishwa kwenye kitabu cha nabii Ezekiel sura ya 18 aya ya 20. Na ndio Kristo anaisema tena, wewe kama Mkristo usije ukaamini juu ya laana. Unanielewa? Usije ukaamini juu ya nini? Vinginevyo utajikuta unaenda kwa waganga, unachukia ndugu, unaishi kwa huzuni, unakumbuka historia yako ambayo Mungu ashafuta. Unayopitia ni matayarisho ya makuu Mungu aliyoweka wapi? Mbele. Mtazame nani? Kristo. Alipitia msalaba, lakini hakuishia msalaba. Msalaba ulikuwa ni njia ya kuelekea Pasaka, kuelekea utukufu. Mnanielewa? Tumsifu Yesu Kristo. Ukimtazama Kristo utagundua la pili la haraka haraka kwamba Mungu anabaki kuwa nani? Mungu anafanya makuu. Mungu anatenda maajabu. Mungu ana uwezo wa kufanya kile ambacho mwanadamu kwa akili ya mwanadamu anasema hakiwezekani. Tumesikia, haijasikika hata mara moja mtu amefumbuliwa macho, mtu aliyezaliwa kipofu amefumbuliwa nini? Macho. Lakini Kristo amefanya. Na anafanyaje sasa? Anaenda anatema mate chini, anachanganya yale mate na udongo, anampaka kipofu, anamwambia nenda kanawe. Ananawa, anarudi, anafanya nini? Anaona. Hii inaashiria nini? Tendo alilofanya Yesu ni lile lile ambalo Mungu alifanya wakati anamuumba Adamu. Tuelewe. Kwa hiyo anataka kueleza aliyemuumba Adamu ndio huyu anayeumba sasa hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anafanya nini? Makuu. Mungu anafanya kama yeye anaweza hivyo, anaweza akafanya maajabu katika maisha yako kwa muda na wakati wowote. Mtegemee nani? Mungu. Ukimtegemea sasa utakuwa na amani ambayo italetwa na imani kubwa wapi? Kwake. Imani kubwa kwake. Tumesikia huyu ndugu akieleza Na akisimama kwa imani kubwa sana. Ni swali ambayo wanamuuliza maswali, yeye anasema aliyefanya haya ni nani? Ni Mungu. Aliyefanya ni nani? Lakini japo amesimama, japo anatetea, magumu anayapitia. Tumesikia majirani hawamwamini, Mafarisayo hawamwamini, wazazi wanasema muulizeni yeye, ila yeye anabaki kusema aliyetenda ni nani? Unanielewa ndugu zangu katika Kristo? Hii ndio imani ambayo tunatakiwa tuwe nayo, hata kama tutapitia magumu, hata kama tutapitia changamoto, hata kama tutapitia yasiyojulikana, hata kama watu wakiona tunalia, ila tunaamini yuko nani? Mungu. Atatenda kwa wakati wake, na akitenda tutamshuhudia na tutashuhudia imani yetu kwamba ni nani? Ni Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, naomba nimalizie kwa kusema hivi, tuelewe hivi, magumu yapo, changamoto zipo, misalaba ipo, ila tusimame nini? Imara, kwa sababu ni fursa ambazo Mungu anazitumia ili kuonyesha utukufu wake. Niwaambie tena, kuna mtu mmoja alinifuata, ilikuwa ni Jumapili, ilikuwa ni Jumamosi. Mtu alinifuata, ilikuwa Jumamosi, akanambia, padri, napitia magumu, padri, napitia changamoto. Akanieleza changamoto nyingi sana Jumamosi. Nikamwambia, ndugu yangu, njoo saa 6 mchana kutakuwa na misa. Akanambia nitakuja. Nikamwambia hudhuria hiyo misa usikose, baada ya misa tuongee. Akaja. Unajua ilikuwa ni misa gani? Ilikuwa ni misa ya msiba. Akaja, ilikuwa ni msiba wa ndugu mmoja. Baada ya misa nikakutana naye, nilimuona kanisani. Akaniambia, padri, nimekuja tuongee. Nikamuuliza, umehudhuria misa? Akaniambia ndio. Umeaga? Akasema nimeaga na nilikuwepo. Unamfahamu? Akasema simjui. Nikamwambia, lakini umesikia habari zake? Akasema nimesikia padri, wamemsifia sana, wamemsema vizuri sana, alikuwa ni mwema na nimeona. Nikamwambia, ulimuona anapitia changamoto yote? Akasema hapana padri, alivyokuwa amelala kama ataamka hivi. Nikamuuliza alikuwa anaumwa? Akasema amna, amelala vizuri padri. Nikamwambia naam. Sasa amefanya nini? Ameandika rest in peace. Rest in nini? Amestarehe kwa nini? Kwa amani. Nikamwambia na unataka kustarehe kwa amani? Akasema padri, hapana. Nikamwambia sasa pambana na changamoto. Maadamu unaishi, maadamu unapumua, maadamu unaongea, maadamu unakutana na watu, utapumzika, ila sio kwa nini? Kwa amani. Ukitaka usisemwe, ukitaka usipate changamoto, usipate madeni, kufa basi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana.